Ya yaliyopotoshwa. Lakini tamke hapa, mimi sina ugomvi na Mheshimiwa Zitto Kabwe hata siku moja. Sina ugomvi na Mheshimiwa Lema hata siku moja, wala sina ugomvi na Mheshimiwa Kubenea. Kwa hiyo ukipata nafasi siku moja waulize wao.
Mheshimiwa, pamoja na haya inaeleweka kwamba pengine spika ndio baba na mkuu wa bunge lenyewe na wabunge wote wanakuwa chini yako na wengi wakidhani kwamba wewe ndio mwenye nafasi ya kuweza kuwarekebisha na kuwaweka sawa sawa. Katika hali hii umesikika ukieleza kwamba una uwezo wa kumzuia mbunge mmoja wao na hasa Zitto Kabwe kwamba asiweze kuzungumza chochote ndani ya bunge mpaka atakapomaliza muda wake katika bunge. Unaweza kutusaidia pengine kufahamu kanuni nazo zinakupa nafasi hii?
Unajua baruani, sio kila kitu huandikwa, eh? Sio kila kitu huandikwa vyote katika makini. Kiongozi wako wa kazi ana mamlaka makubwa kuliko yaliyoandikwa na madaraka pia makubwa kuliko yaliyoandikwa. Si kila jambo lazima iwe ni kanuni. Narudia tena, nimewasikia watu wakibishabisha. Ninao uwezo, ninao uwezo, ninao uwezo kama spika. Soma kanuni za bunge ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho. Spika, spika, spika. Na ziko kanuni ambazo zinamruhusu spika kwa kadri anavyoona inafaa, kwa busara yake, namna gani aongoze bunge. Huwezi kuwa unatukana bunge, unamtukana huyo spika, halafu huyo huyo anakupa nafasi wewe uzungumze, kwa sababu yeye ni malaika. Mimi ni binadamu mwenye damu na nyama kama binadamu mwingine. Kwa kadri ambavyo unaninyanyasa na kunidhalilisha mbele ya watu, na mimi nitatumia madaraka yangu na mamlaka nilionayo ambayo nimepewa na nchi na nimepewa na Mungu, kuona nini nifanye katika mamlaka nilionayo.